Kwa jina naitwa Juma Abdalla Pweka, ni kocha mkuu wa Jamhuri Sports Club. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mgumu. Kama nilivyosema mara ya kwanza, tunacheza na timu ngumu katika timu ngumu, kwa sababu kwanza ilikuwa imepata matokeo mazuri kwa 100% katika michezo yote miwili. Lakini sisi ukiangalia kwa mchezo wetu wa awali tulitoka sare ya bila kufungana, mchezo wa pili tukapoteza. Kwa hiyo tuliona hii timu kwamba ni timu ngumu. Na kwa bahati nzuri nilibahatika kuiona timu ikicheza mechi zake zote mbili ambazo walicheza. Kwa hiyo nilijua kwamba wana strength sehemu gani, lakini pia wana weakness sehemu gani. The way baada ya kuona hivyo nikaona kwamba ni lazima niweke strategies ya kuona kwamba nawezaje kuwakabili hawa watu ambao wana strength hii. Kwa hivyo nikajaribu kutengeneza watu wangu kuona kwamba namna gani naweza nikapata matokeo chanya. Lakini kama ulivyoona wachezaji wangu wamepambana kwa kiasi kikubwa tu, lakini hawakuweza kupata matokeo mazuri. Lakini hii alama moja ambayo nimepata kwa mtu ambaye ana alama 6, kwangu mimi nasema nashukuru sana.
Kocha, michezo mitatu hujapata ushindi hata mchezo mmoja, sare mbili, umepoteza moja. Nini tatizo?
Tatizo mara nyingi wanasema quality ya wachezaji wangu bado iko chini, kwa sababu wengi ukiangalia ni wachezaji vijana, hawajawahi kucheza hii ligi, ni mara yao kwanza. Kwa hiyo ninajaribu kutengeneza akili kwanza. Unaweza ukakuta mchezaji anacheza ndani ya kiwanja, lakini bado ana ile tension ya mchezo kwa sababu hajawahi kucheza ligi kama hii. Kwa hiyo najaribu kutengeneza hizo akili zao, lakini pia najaribu kutengeneza miili yao pamoja na kuweka mbinu kidogo kidogo, ili mradi kwamba waweze kunipa matokeo mazuri.
Baadhi ya mashabiki wa Jamhuri washaanza kuwa na hofu, wamezoea kwamba msimu unapanda, msimu unashuka. Unawaambiaje?
Kiukweli kwamba tuwe na subira, tuwe na subira. Ligi bado ni ngumu na ligi pia bado ni changa, kwa sababu tumecheza michezo mitatu, kuna mechi 30, michezo mitatu, kwa hiyo kuna mechi karibuni 27, na ukiangalia sisi tuko away. Kwa hiyo bado nasema kwamba mashabiki wavute subira, wavute subira, watuunge mkono, watuombee Mungu, lakini na sisi tutafanya juhudi kuona kwamba ni jinsi gani kwamba timu yetu inaweza kubaki katika hii ligi.
Mwalimu, red card ya dakika za mwisho iliharibu vipi mpango wako?
Kiukweli iliharibu, lazima nikiri kwamba iliharibu, kwa sababu ni mchezaji, ni mtu ambaye nilikuwa nategemea kwamba atanipa kitu kikubwa sana, hasa kwa dakika za mwisho, kwa sababu tayari kuna mikakati ambayo tuliweka kwa hizi dakika za mwisho, lakini baada ya kutokea hii red card kwa kweli ilinivuruga na nikalazimika kwamba ule mpango wote uharibike, tukalazimika kufanya kitu kingine ambacho hatukukiandaa hata huko awali. Kwa hiyo red card kwa kweli imeniathiri sana.